Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Watu wanajiuliza Paula Kajala ameenda kucheza, ameenda kusoma au ameenda kufanyiwa surgery kama wengine ambavyo wameweza kwenda huko kuweza kufanyiwa surgery. Kwa sababu zipi? Mambo ni mazito kweli kweli. Hapa hapa King Po TV utakwenda kuelewa kila kitu, maana kuna video ambayo imeweza kuvuja ikimuonesha Paula Kajala katika mazingira fulani hivi. Unajua eh? Lakini pia kwa mujibu wa habari tunasema habari inasema kwamba pia mama yake ambaye anamzungumzia Kajala Masanja ameweza kuonesha kwamba ameweza kumisi sana mtoto wake. Sasa stori nzito tunayo hapa kupitia King Po TV, utaelewa kitu gani ambacho Paula Kajala ameweza kukifanya kuweza kuwashangaza wengi, lakini pia kwa upande wa mama yake naye hali yake iko vipi kuhusiana na mtoto wake mara baada tu ya kuweza kupokea taarifa hizo. Kikubwa tafadhali endelea kuwa nami mpaka hapo mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kedi friend, utakuwa umetisha kinomanoma. Yes, ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, unaambiwa mambo yamezidi kunoga kweli kweli. Mwanadada mlimbwende mlimbwende huyu ambaye tunamfahamu kwa jina la Paula Kajala, mtoto wa star, mtoto wa mama Mshepu, mtoto wa P-Funk Majani producer. Ni mtoto ambaye kiukweli amezaliwa katika familia ambayo naweza nikasema hainaga shida, maana baba producer na aliweza kufahamika kwa ukubwa na bado anafahamika kwa ukubwa, lakini mama pia alikuwa ni mwigizaji na bado ni mwigizaji na aliweza kufahamika kwa ukubwa na bado anafahamika kwa ukubwa. So naweza nikasema ni mtoto ambaye amekulia katika mazingira yale ya raha raha sana. That's why hata tukimuona katika baadhi ya picha zake ni mtu ambaye muda wote yeye ana smile tu. So kama wiki mbili tatu zimepita mara tu baada ya kuweza kupata na taarifa kwamba Kajala Masanja ameweza kumpeleka mtoto wake nchini Ukraine, Ukeleno kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli za kimasomo, naweza nikasema hivyo kwa lugha nyepesi. Lakini kuna siku Paula Kajala aliweza kuposti picha na location pale ikawa ni Istanbul, nchini Uturuki, ambako kunasifika sana kwa baadhi ya mastaa kwenda huko kwa ajili ya kuweza kufanyiwa surgery. Sasa hapo pakaleta utata kidogo na baadhi ya wengi kuweza kujiuliza sasa inahusiana vipi masuala ya elimu na masuala ya Uturuki, kitu gani ambacho kinahusiana hapa kati Ukeleno, Ukraine na Uturuki, kitu gani ambacho kinahusiana hapa kati? So kila mmoja akabaki na maswali yake kwamba huenda Paula Kajala akaweza kwenda kule kwa shughuli labda ya kufanyiwa surgery, maana si unajua tena kwa sasa mambo ni mengi sana. Surgery si lazima iwe kubwa, kuna zile ndogo ndogo, hata ukitaka kubadilisha kucha, hata ukitaka kubadilisha lips na vitu kama hivyo hapo ni kawaida tu, lakini kuna zile kubwa ambazo ndo kama kina Mashalavu wameweza kuzifanya surgery za maziwa na vitu kama hivyo hapo. So yalikuwa ni maswali tu watu kujiuliza, lakini pasipo kupata jibu, na hatimaye pia baadhi ya wengine wakawa wamecomment sana kwamba Paula Kajala kwenye kusoma sijui, lakini tukiangalia kiuhalisia kuna moja kati ya clip ambayo ilishaweza kuvujaga ambayo ikimuonyesha Paula Kajala akiwa ndani na yuko pamoja na wenzake, walikuwa katika mazingira fulani hivi ya kufanya experiment, majaribio ya kisayansi, mara baada ya tu ya kuweza kuonekana pia amevaa vazi fulani hivi la kiunesi ama la kidaktari, naweza kusema hivyo. Kwa moja kwa moja watu wakajua kabisa kwamba Paula Kajala kumbe anasomea masuala ya unesi, kama sio unesi basi ni udaktari, kwa sababu haikuweza kuthibitishwa kwa pale, maana vazi ni linajieleza wazi kabisa kwamba ni vazi la maeneo fulani vya hospitalini, yani watu ambao wanafanya kazi mahospitalini. Kwa inawezekana anasomea udokta ama unesi, yote ya yote ni the way tu ambavyo iliweza kuonekana hapo. Sasa Kuna video pia ya Paula Kajala ilimuonyesha akiwa katika mazingira ya happy ambayo alikuwa nchini Ukraine hapo Ukraine. Sasa hapo ndipo tukaja kuthibitisha kwamba yupo shule kwa ajili ya masomo, na aliweza kupiga picha na baadhi ya mashikaji zake, marafiki zake aliokutana nao pale. Tunajua kwamba tayari kashakuwa star na tayari kashakuwa ni demo wa star, kwa sababu Rayvanny ni star ujue, na tunaelewa hilo. So sio hapa peke yake, hata nje huko, ni nchi za watu huko wanaelewa kwamba Rayvanny nani na vitu kama hivyo. So lazima mahusiano yake yaweze kuwa known. Sasa hata Paula Kajala mara baada ya kufika huko haikuweza kumpa wakati mgumu sana wa kuweza kutafuta marafiki, bali marafiki walikuwa wanajileta. So ni jambo ambalo lilikuwa zuri sana kwa upande wake na aliweza kufanikiwa kwa ukubwa sana. Sasa hii issue ya maswali mengi watu kujiuliza kwamba Paula Kajala ameenda kusoma au ameenda kufanya surgery au ameenda kucheza. Ukweli ni kwamba Paula Kajala ameweza kwenda kwa ajili ya masomo, na unaambiwa siku zote bana, kilichopangwa na Mwenyezi Mungu basi binadamu huwezi kupangua. Unaambiwa Paula Kajala katika masomo yuko vizuri sana, na hilo ndilo jambo ambalo pengine hata baadhi ya watu wanashindwa kuelewa kwamba siku zote bana, mtu mwenye akili sio lazima aoneshe hadharani bana. Hata ukimya ukimya unaweza ukaona, alafu mwisho wa siku matokeo yakaja kuwa makubwa sana. Huenda tu kwa sababu ya matokeo yale ya kidato cha nne ambayo Paula Kajala hakufanya vyema, huenda ndiyo maana wengi hawaamini sana katika mchongo huu hapa wa Paula Kajala kusoma. So ni mambo makubwa sana ambayo yanazungumzwa, lakini yote ya yote, hebu tumwache basi apumue kidogo aweze kufanya kile ambacho anakifanya. Lakini katika upande wa mama mtoto sasa, hapa namzungumzia Kajala Masanja, ameonekana kumisi sana mtoto wake, ujue anamposti video, anaposti picha, lakini captions ikionyesha wazi kabisa kama amemisi sana mwanae. Maana siku zote bana, kizoea kukaa na mtu halafu akaondoka, basi lazima tuweze kujisikia mambo ya kumisi vitu kama hivyo hapo. Ningependa kupata maoni yako, uniambie kwa upande wako unahisi kwamba Paula Kajala yuko nchini Ukraine, unahisi kwamba masomo aliyoenda kusomea huko kwamba je, ndo yatamfanya aweze kubadilika, aweze kuwa Paula ambaye labda wengi wanatamani awe, maana unajua kuna masomo ambayo mtu akisoma lazima kidogo akili iweze kutulia kabisa. Na unahisi kwamba nafasi hii aliyopewa Paula Kajala kuweza kurudi shule ataitendea haki kweli? Atakaa sawa jinsi ambavyo unaona na the way ambavyo Paula Kajala jinsi alivyo? Basi lolote lile, angusha comment zako hapo chini, mambo yakae poa. Kama una lolote lingine la ziada waweza kuangushia hapo hapo, mambo yakae sawa kabisa. Ila usisahau kabisa kuweza kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kuweza kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Yes, ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, mambo ndivyo hayo nimekuletea, na hii ni King Po TV, the best quality.